Mtazamaji wa Global TV, tayari tuko hapa msibani Shekilango kwenye msiba wa mtangazaji mashuhuri alikuwa akitangaza kwenye kituo cha Wasafi FM aliyofahamika kwa jina la Dida Shaibu, ambapo siku ya jana taarifa ya msiba wake ilikuja kutoka majira ya jioni, na tuko hapa kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Kama unavyoona, waombolezaji wameanza kujitokeza mapema kabisa majira haya ya saa 3 asubuhi. Tuko hapa Global TV kuhakikisha kwamba unapata kufahamu kila kinachoendelea hapa. Kaa na sisi. Kwanza pole sana kwa msiba.
Shukrani sana kaka.
Nitamani kwanza watazamaji wa Global TV waweze kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanaidi Suleiman.
Mwanaidi Suleiman. Taarifa ya msiba wa marehemu Dida Shaibu ili kufikia ukiwa wapi, na labda chanzo unaambiwa ni nini cha msiba wake?
Taarifa ilinipata nikiwa kwenye kipindi, ilikuwa jioni, kipindi cha michezo, majira ya saa 2 kuelekea saa 3. Kwa hiyo nilikuwa on air, na unajua tena huwezi kukaa mbali na simu kwa kile ambacho kinaendelea, unakuwa unavifuatilia vitu mbalimbali wakati unaendelea kufanya kipindi. Kwa hiyo nikaipata taarifa hiyo kwenye group letu, ikawa imewekwa pale. Basi ndivyo ambavyo ilitokea.
Marehemu Dida Shaibu ni mfanyakazi mwenzenu, mtangazaji mwenzenu ambaye mmehudumu naye kwa muda mrefu pale, na ni mtangazaji mashuhuri ambayo taifa linatambua thamani aliyokuwa nayo enzi za uhai wake. Labda alikuwa akiumwa?
Yeah, alikuwa akiumwa lakini haikuwa muda mrefu sana. Ni kama wiki 2 hivi nyuma. Mara mwisho nakumbuka tulionana jikoni, tulikuwa tunapishana maana vipindi vyetu si vya kupishana. Kipindi cha michezo kinaisha alafu mashamsham ndo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo tulionana jikoni. Akawa anasema hajisikii vizuri. Kwa hiyo from there ndio hivyo, akawa amepata mapumziko hayo mpaka ambapo kuja kupata taarifa ya kuondoka kwake.
Na nini ambacho alikuwa anasumbuliwa nacho marehemu Dida?
Hilo nadhani pia liko kifamilia zaidi, utakuwa wanalifahamu zaidi, lakini alikuwa tu wakati nazungumza naye alikuwa anasema hajisikii vizuri.
Na enzi za uhai wake kwenye utendaji wake wa kazi, jinsi ambavyo mna join pamoja ofisini, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu wa kila mtu, mcheshi, anazungumza na kila mtu. Na hata unajua kwenye maisha kuna kupishana. Hata ikitokea amepishana na mtu huwa analisolve kwa haraka. Kwa hiyo hakuwa ni mtu mwenye kuweka vitu moyoni, kikitokea kitu ni hapo hapo anakimaliza na maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa aina hiyo.
Ni vitu gani vizuri ambavyo wewe binafsi unavikumbuka alifanya marehemu, na unaweza ukasema ili watu wengine waweze kujifunza yale mazuri ambayo aliyafanya marehemu Dida?
Ni mengi, ni mengi sana. Dida ni role model wa watu wengi sana. Ni mmoja kati ya watu ambao ni maarufu, ambao walikuwa wakitazamwa na watu wengi ambao wana ndoto mbalimbali, na kuna wengine hata wamefuata nyayo zake, lakini kuna wengine pia yeye mwenyewe amewatoa katika upande mzima wa tasnia. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya, vingi tutaendelea kuviishi, na kikubwa tu ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aijalie safari yake salama, na tuzidishe dua pia kwa ajili yake.
Labda kama umefanya dodoso baada ya kufika hapa msibani, taarifa ya ratiba kama umeipata unaweza kutudokeza kidogo?
Taarifa nadhani imeshapostiwa pia katika baadhi ya mitandao mbalimbali, na kuna ndugu yake yupo atazungumza zaidi kuhusiana na hilo.
Huyo ni mfanyakazi mwenzake na marehemu Dida Shaibu aliyekuwa akihudumu kwenye kituo cha Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Endelea kukaa na sisi Global TV, tuko hapa kuletea matukio yote ambayo yanakuwa yakiendelea hapa. Lakini pia yuko Nenzi hapa. Habari yako?
Salama tu.
Ni mmoja kati ya staff kutoka Wasafi. Habari yako kabisa?
Habari sio nzuri, maana tuongee tu halisi, habari sio nzuri.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Labda taarifa kwako ilikujaje, na baada ya kupata taarifa nini kiliendelea?
Taarifa sisi kama wafanyakazi tulipata jana usiku majira ya saa 2 na kama dakika 43 hivi, ambapo Maulidi Kitenge ndo alituma taarifa ya kwanza kwenye grupu na akaandika tu sentensi moja fupi kwamba Dida amefariki dunia muda mfupi uliopita. Hiyo ilikuwa ni saa 2 usiku na kama dakika 43. Kwa hiyo ilikuwa ni shock. Yaani mpaka nikauliza Dida yupi? Yaani Dida wetu au yani.
Pole sana.
Kwa kweli. Kwa baada hapo, kwa sababu tulikuwa nyumbani, tulikuwa tunawasiliana tu na viongozi wetu wa digital kwa ajili ya kuchapisha taarifa kwenye mitandao yetu ya kijamii ili watu wengine wapate taarifa na ambayo sisi tulikuwa tumeipata.
Labda marehemu enzi za uhai wake na jinsi ambavyo alikuwa mkifanya kazi pamoja, kwa upande wako alikuwa ni mwanamama wa namna gani?
Dida kiukweli, yani mi kwanza labda nieleze tu, kwa mara ya kwanza namuona Dida live ilikuwa ni mwaka 2017 kama sikosei, kipindi yuko Times FM. Nilienda kushiriki pale kama kwenye shindano la Toka na Mike, na yeye alikuwa ni jaji pale. Sikupita, ndio ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo namuona Dida live. Sikupita, nilikataliwa. Baada hapo nikaja kumuona tena mwaka 2023, mwaka jana Januari, kwenye shindano la Presenter Search la Wasafi Presenter Search akiwa kama jaji pia. Nikamwona pale, sikupita pia. Nilishiriki, nilikuwa na jaribu kuonyesha kipaji changu. Sikupita. Lakini mwaka 2023 tukakutana tena Wasafi baada ya kupata nafasi ya kuingia pale Wasafi mwezi wa 4 hivi. Na akawa ni mtu ambaye tunapishana studio pale saa 6, muda ambao mimi naenda kusoma habari, yeye ndo anatoka anamkaribisha Nancy Morris anakuja kusoma habari. Hivyo kuna zile dakika chache za utani, sijui tukiwa tunapishana pale. Yani ni mtu fulani hivi very charming, yani mtu ambaye anaweza akakopi na mtu yani bila kujali, yani kwamba sijui huyu ndo kwanza tumeonana au ni nini. Yani ni mtu fulani hivi ana vibe muda wote. Alikuwa ni mtu peace sana. Hicho ndo nachoweza kusema.
Unadhani kwa sisi ambao tumebaki kuna kitu gani cha kujifunza kwa marehemu Dida?
Kuishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri. Hivyo kwa yani ambacho nimegundua ni kwa usiku jana tangu taarifa zimetoka, Dida alikuwa na watu wengi sana ambao wanampenda. Na hiyo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo ameishi na watu bila matabaka. Kwa hiyo mimi nafikiri tuishi tu na watu vizuri bila kubagua.
Nancy Morris ameongea hapo, bado tuko hapa msibani, majonzi ni makubwa na watu wanaendelea kumiminika kwenye msiba kwa ajili ya kuja kuwafariji wafiwa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Kaa na sisi, bado tuko hapa kukuletea kila taarifa ambayo tutakuwa tunaipata. Nana Mapozi, kwanza pole sana kwa msiba.
Nishapoa.
Hebu tuambie taarifa zilikufikiaje?
Nilikuwa nyumbani, nilipigiwa simu, kuna mtu alinipigia simu akaniambia Dida kafa, nikawa sijaamini. Kwa hiyo mpaka nikaingia kwenye mitandao ndo nikaona.
Na baada ya kupata taarifa nini ulifanya? Na enzi za uhai wa mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu, labda mlikuwa mnafahamiana kwa vitu gani?
Vitu vingi sana. Ni dada yangu, pia ni kama anti yangu, maana kuna muda fulani alishawahi kama kunilea. Amenilea, ni kuna anko wangu alishakuwaga mtu wake, kwa hiyo ananilea, yani ni
Pole sana. Jitahidi tuelezee jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Dida Shaibu.
Ni dada yangu, nampenda, ana roho nzuri, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kukosana na mtu yoyote yule.
Na ni vitu gani ambavyo unavikumbuka mshawahi kufanya pamoja, kama ni kufurahi pamoja, kama ni kazi pamoja, ambavyo bado vitakuwekea kumbukumbu japo yeye ametangulia mbele ya haki?
Vingi sana. Vingi sana. Yaani kwanza hamna mtu yoyote ambaye amewahi kukosana na Dida na amewahi kugombana na Dida. Yaani haijawahi kutokea katika Tanzania hii. Kwa hiyo ni ametotoka mtu ambaye jembe sana, mtu mzito, yaani sijui nisemaje. Yaani vingi sana tushafanya. Ni mtu mwenye upendo, mwenye kujali, hanaga shida na mtu.
Kwa sisi ambao tumebaki, tunajua kila nafsi itaonja umauti. Nadhani tuchukue yapi mazuri ambayo ameyafanya Dida enzi za uhai wake kwenye kazi zake na maisha yake ya kawaida kwenye jamii.
Mazuri ni mengi ameyafanya. Tuwe kama yeye, ni mcheshi, hajawahi kugombana na mtu, amefanya vitu vizuri. Ndio maana umeona hata Tanzania nzima wamemposti. Yaani hajawahi kugombana na mtu. Kwa hiyo tufuate nyayo zake.
Pole sana. Labda kwa taarifa ambazo umezipata, labda mazishi yatakuwa saa ngapi?
Saa 10, maana nipo hapa tokea jana usiku mida saa 9. Kwa hiyo mazishi nimemuuliza Prince Face kaniambia saa 10.
Huyo ni Nana Mapozi akiwa analia kwa uchungu akimlilia dada Dida ambaye ametangulia mbele ya haki. Bado endelea kuikumbatia Global TV kuweza kufuata kila kitu ambacho kinaendelea hapa msibani. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.